Wengi wetu hapa hii inaweza ikawa sio habari. Mngependa kuambiwa jinsi ya kufika New York au jinsi ya kufika Tokyo au Paris, London, Seoul, Korea. Sijui kama nataka kwenda kule kaskazini pia kwa panki, sijui. Sasa kwa neema ya Mungu mimi nimesafiri hapa duniani, na huko ambako ni maarufu, kabla ya kufika nilikuwa na ndoto na shauku ya kufika. Lakini ulipofika wakati nikafika, hamu ikaisha. Hamu ikaisha. Nikilinganisha hamu niliyokuwa nayo kabla ya kufika na baada ya kufika, hamu ile ikaisha. Kwa nini iliisha? Ni ushamba tu ulinitoka. Ni ushamba ulinitoka. Na kwanza ile mawazo niliyokuwa nayo yaliyopitiliza kwamba unajua ukifika kule, hivi ulivyo mweusi namna hii utakuwa mweupe. Haya, hali ya kule, hii hali ya kule kule kule, huko sina chuma najua sana kule utameremeta utang'ana. Sasa kuna wakati nafika wakati kwa ajili ya baridi meno yanasagika. Halafu umevaa fulana ndani, umevaa shati, umeweka sweta, umeweka koti, umeweka na kabuti, yani na bado inapenya, inaingia. Ambia hii ndio jamaa anakimbiliaga huko mazingira haya. Lakini ni uzoefu. Sasa nikaanza kufanya utafiti wa mbinguni ni wapi. Maana huku duniani nishakwenda, nishaona. Na mimi nataka nikutangazie tu kwamba kama ulikuwa na hamu ya kwenda huko, maadamu wanakaa binadamu wanaopumua kama wewe, kama hakuna la maana linalokupeleka, usipoteze muda. Fanya mkakati wa kwenda ninakokwenda kukuelekeza sasa hivi. Fanya mkakati wa kwenda ninapokwenda kukuelekeza sasa hivi. Kwenda mbinguni. Mbinguni na mahali.
Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.